Wewe unajua wimbo wake? Niimbie.
Unampenda mwanamuziki gani? Unapenda mwanamuziki?
Mtoto mzuri unaitwa nani? Uko la pili, uko la kwanza, uko chekechea.
Barcelona. Utasikia Messi.
Na mimi nitaweza. Na mimi naomba nilisema kutoka
Anza mtalai zawadi. Mtalai zawadi. Hizi hapa za zambarau. Unaona chini.
Watu wa basket je, hamna kitu.
Vijana wangu wanachachua. Hiyo pasi.
Saba
Rudi pasi, shoot.
Mbona hamna maajabu?
Umeona? 31.
Hapa. Alipitisha mbele nenda kampembeni kaga ya Anasemaje?
Morrison cheza. Kukaba, bonyeza B hapo. Alafu unampeleka kakabe.
Wapi?
Ukifika hakwenda kwenye mpira.
Basi.
Wewe unajua mpira wewe. Wewe Morrison, usiongelee ushabiki wa Yanga. Hii sio offside. Umeona? Subiri kuonyesha kidogo mpira sasa unakwenda. Subiri. Yule si hakwenda kwenye mpira. Yule hakwenda kwenye mpira. Subiri uone kama mguu wako unapandishia. Subiri uone. Ona kipindi pasi inapigwa. Angalia hapa. Umeona? Hayupo offside. Mpira unakuja kufika, hawa mabeki wanarudi huko. Umeona, wanarudi wanapishana na mtu huyo huyo huyo. Anapiga kichwa. Goli.
Sasa alikuwa wawili.
Sio shida. Goli nzuri, sio shida. Uangalie.
Mwalimu wa Kiswahili na
Rudi ile goli.
Tunafundishwa
Morrison,
Wewe zoom kila kitu, yani uweke kila kitu kikae sawa. Mimi kazi yangu ni kubonyeza.
Ataedit.
DUHASA.
Mbili mbili.
5, 6 msikiti, 7 msalaba, 8 tuonane, 9 karibia, 10 imefika. Aya watoto, anza kucheza. Mbona mchezi? Lumba lumba, 5 mkutano, 6 msikiti, 7 msalaba, 8 tuonane, 9 karibia, 10 imefika. Aya watoto, anza kucheza.
Kama Mwenyezi Mungu akibariki, kwa sisi ambao tunakaribia kumaliza mwaka wa tatu, tutakuwa na kitu tutafanya na tunatarajia tuje tufanye hapa kwa mara ya mwisho, kwa sababu na vitu ambavyo nadhani jana taarifa ilifika, yale mahitaji makubwa matatu tumeyasikia, na kwa hili mamangu tutajitahidi hata kama sio yote, basi hata moja tutafanikisha. Amina. Kwa Mwenyezi Mungu atakapobariki chote tutafanikisha. Niwashukuru wanaduasa wote ambao mmejitolea. Najua tupo wengi sana, lakini nyie mmeona ni vyema mwache shughuli zenu mje mfanye jambo hili la heri, na kwa watu wa dini wanajua hii ni baraka na ni ibada, ni ibada iliyo takatifu kabisa. Mwenyezi Mungu atawabariki kwa mlivyotoa na wale ambao hawakufika ila wamejitolea vile vile, kwamba Mungu awabariki kwenye mitihani yenu mkafanye vizuri, msione mmepoteza muda. Mungu ataenda kuwajazia maarifa zaidi na zaidi, mtaenda kufaulu. Basi mimi sina ya ziada mamangu.